Safi kabisa, inapendeza. Maana sisi wana EAGT kelele zetu sisi hadi shetani anajamba jamba. Haleluya. Amen. Namshukuru Mungu sana aliyenipa kibali leo nifike kwenye madhabahu hii au kwenye kanisa hili. Niseme Mungu abariki sana kanisa. Haleluya. Na nishukuru sana kwa mchungaji, mama mchungaji wenyeji wa kanisa hili. Mungu awabariki sana kwa kutupokea. Mungu awabariki sana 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 sana. Na nisichukue muda sana, nadhani nijitambulishe kwa jina. Mimi naitwa Mchungaji Elia Anyingisie Mwansasu. Nimetokea Mbeya. Haleluya. Nimetokea wapi? Ni Mnyakyusa niliyeokoka. Haleluya. Kwa kweli karibuni sana Mbeya. Karibuni sana sana sana. Tuko Mbeya, wilaya ya Rungwe. Saizi tuna tarafa yetu inaitwa Busokelo, kama kusikia, iko kwenye kijiji cha Mbambo. Kwa hiyo niwakaribishe sana, karibuni sana sana sana. Sisi tumekuja hapa kuwatembelea watumishi wa Mungu na kuwasalimia kutoka kwenye chuo chetu kizuri cha UCBC hapo Ilazo. Mimi ni mwaka wa pili sasa, na tunaomba maombi yenu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema haya, nishukuru sana, maana tumesharudia sana. Tuwashukuru kanisa kwa michango yenu, kwa ile sadaka ya 200 200 kwa ajili ya mpango mkakati. Imefanya mambo ya ajabu sana. Naomba hebu tuishangilie watumishi wa Bwana. Tuna chuo pale kimejengwa ghorofa, majengo yanaendelea kujengwa pale. Sasa tuko ndani ya fensi, ni kwa sababu ya 200 unayotoa, na Mungu awabariki sana. Tena tuna TV, tuna redio. Kwa hiyo hiyo 200 imeleta maendeleo makubwa sana. Na mimi niwashukuru sana kanisa la mahali hapa kwa michango hiyo. Mungu awabariki sana. Usema haya, niende kumwinua mtumishi wa Mungu sasa, pako mafuta na ambaye ataenda kuyanena maneno ya Mungu. Basi nimwinue, karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Kwa kweli najisikia vizuri sana kuwepo kwenye kanisa hili. Najisikia vizuri sana sana sana. Aisee, safi sana. Yaani na watu wengi ambao sijui nisemeje, lakini namshukuru Mungu sana. Kwanza Kamara hapa ni ndugu yangu, lakini Mama Ngeze na wengi kwa kweli nawaona hapa ni ndugu zangu ambao tunafahamiana sana. Mama mchungaji, mama, Mungu amekuongeza, amekubariki kwa kweli, umeexpand. Mungu akubariki sana. Aisee, lakini niwashukuru pia kwa ajili ya kazi ya Mungu ya mahali hapa. Nilipokuja mara ya mwisho kanisa alikuwa hivi, lakini sasa kanisa linapendeza, lakini vile vile limejaa. Ni utukufu kwa Bwana na jina la Bwana libarikiwe. Nimefurahi sana kwa Mama Ngeze ametufundisha leo. Kwa kweli nimebarikiwa, nimebarikiwa sana. Na najua hatukujua kwamba vyombo hivi ni vyombo vya Bwana namna hiyo, lakini kumbe Mungu ana vyombo vyake vya ajabu sana. Mungu akubariki sana.
Lakini kama alivyosema mtumishi wa Mungu, tumekuja kuwasalimia. Tumekuja kuwasalimia, lakini vile vile kuwashukuru kwa ajili ya sadaka ya mpango mkakati. Kwa kweli imefanya mambo makubwa na ingali inafanya mambo makubwa. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa wewe ambaye unashiriki kulijenga kanisa kwa mpango mkakati. Mungu akubariki sana sana sana. Na pengine nikutie moyo kwamba hii sadaka mpango mkakati tunaendelea nayo. Usikate tamaa kwa sababu kuna mambo makubwa. Kwa hiyo 200 200 yako tu, ambayo hiyo 200 yako inafanya mambo makubwa sana sana sana. Na unajisikiaje unapoona ghorofa kwa shilingi 200? Utajisikia vizuri na utaona wewe pia ni mmoja wa wale waliojenga hayo magorofa na maendeleo ya kanisa lako. Kwa hiyo endelea kutoa hiyo pesa na Mungu akubariki sana. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji ndugu yangu sana. Yaani nikikwambia tulikotoka naye huyu mchungaji unaweza ukashangaa sana. Lakini Mungu amemuinua kwa jinsi ya ajabu na kumtumia kwa viwango hivi vikubwa. Namtukuza sana Mungu kwa ajili yake.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nakwenda kulisema neno la Mungu wakati huu wa asubuhi. Na usiniangalie mimi, yuko Mungu ambaye atakwenda kusema na wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaanza kusema neno la Mungu, nilikuwa naomba tusimame tuimbe kidogo. Huwa napenda kuimba kabla sijaanza kuhubiri neno la Mungu. Huyo ni Yesu, huyo.